Karibu Tuzo Online.
Hivi msemaji wa Yanga vipi? Mbona kama kimya sana?
Nikuhakikishie, na huwa napenda kuhakikishia watu, msemaji wa Yanga ni Haji Sunday Manara.
Alofungiwa?
Huyo huyo aliyefungiwa ndio msemaji wa Yanga, na atafunguliwa, atakuwa msemaji wa Yanga soon.
Wakati kashapunguziwa milioni 10 na miaka 2.
Haki itaenda kutendeka, na katika haki hiyo ambayo itaenda kutendeka, siamini huyu mkurugenzi wa michezo ambaye ameingia, matatizo ya mpira wetu anayajua, yaliyotokea anayajua, ataenda kuyafanyia kazi na kuhakikishia halina mwezi ili swala la Haji Sunday Manara atakuwa msemaji wa Yanga tena na atarudi kwenye kiti chake.
Kwani Haji kaonea?
Kwangu mimi naamini, kwa sababu matukio yaliyotokea Arusha kwa watu waliokuwepo kwenye eneo lile na situation ilipoanzia haikupaswa kuwa adhabu ya mtu mmoja.
Hakutenda kosa.
Kama shirikisho liliamua kufanya adhabu, lilipaswa kutoa adhabu kwa watu wote wawili, sio mmoja. Ilitakiwa basi kama inatoka adhabu ni kwa Bugatti na kwa rais wa mpira. Haimaanishi ukiwa rais wa mpira ukikosea hupaswi kufungiwa. Hilo ni kutambulishe kwamba rais wa mpira wa dunia Sepp Blatter yuko kifungoni. Ukikosea kwenye mpira unafungiwa na unaondoka kabisa kwenye mpira.
Wewe kweli rais afungiwe?
Ukikosea hata uwe rais. Nakwambiaje, kwetu kwenye sheria zetu za nchi, rais ambaye hafai kufungiwa ni rais wa nchi, kwa maana ya kwamba yule ambaye anamiliki nchi kama Mama Samia Suluhu Hassan ndo ambaye ana uwezo wa kufanya kosa la aina yoyote asishtakiwe. Lakini waliobaki wote, rais wa chama cha soka, rais sijui wa mziki, rais sijui wa filamu, akifanya kosa anafungiwa. Kama kosa amelifanya anafungiwa. Yaliyotokea Arusha, makosa yalitokea pande zote mbili. Kosa lilitokea kwa mwalimu, kwa msemaji wa Yanga, kama kosa lilitokea kwa rais wa mpira, kote walitakiwa wapate adhabu. Lakini kwa sababu yeye ana mamlaka zaidi kwenye chama cha mpira, waliokuwa juu hawaelewi kuhusu mpira, na ndio maana marekebisho ya wizara yameanzia kwa mkuu wa idara ya michezo nchini, kwamba kama kule kuna mapungufu wewe unayaona, ulipaswa uyatekeleze. Kwa hiyo amepelekwa mtu wa mpira na lile lazima litarudi, kwa sababu Manara anafuata ngazi za juu, na kuhakikishia halimalizi mwezi Bugatti atafunguliwa na atakuwa msemaji wa Yanga kama kawaida,
Oh, vita ya Ahmed Ally na Bugatti ipo pale pale.
na wala hawana vita, kwa sababu kila mtu anaisemea timu yake. Bugatti anaisemea Yanga Afrika na wana Yanga tuna enjoy kuwa na msemaji kama Haji Sunday Manara, na Ahmed Ally anaisemea Simba Sports. Ataendelea kwenda kupanda mabomba ugenini kama alivyopanda akiwa Nyasa huko.
Mabomba gani tena?
Yale mabomba aliyokuwa anayapanda panda wakati yuko ugenini huko Malawi, basi na yeye atakuwa msemaji wa kwenda kuyapandia mabomba. Sisi tutabaki na msemaji wetu ambaye anaizungumzia klabu yetu vizuri, anaizungumzia brand yetu vizuri. Na ndio maana unaona brand ya Yanga Afrika imekuwa kubwa zaidi tangu Bugatti ikaja, brand inazidi kuwa kubwa barani Afrika. Saizi hakuna mchezaji kama Mayele anayezungumzwa barani Afrika nzima.
Kazi ya Bugatti.
Kazi ya Bugatti, na bado hiyo kazi anaifanya akiwa nje. Akirudi kutoka kwenye hicho kifungo na kuhakikishia bara zima la Afrika na dunia litagundua kwamba kuna msemaji, kumbe huyu bwana alihama kutoka upande ule akaja upande huu, na ndio msemaji bora wa mpira wa mchezo wa miguu duniani. Sio msemaji tu wa kawaida kawaida, hata wale wasemaji ambao wanatoa taarifa za Ikulu, basi Manara ndio msemaji bora kuliko wasemaji wote ambao umewahi kuwaona kwenye mataifa yote.
Walikuwa wanazungumzwa wengi kwamba hata Manara wakati yupo msemaji bado kulikuwa kuna mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ambaye ni Bumbuli. Sasa hivi ana Manara, hata akirudi atakuwa Manara peke yake au kuna mwingine?
Hiyo ni kazi yake Bugatti, atachagua nani afanye naye kazi, lakini kwanza choice ni Haji Sunday Manara Bugatti. Yeye ndo atafanya choice ya nani na nani anafaa kufanya nao kazi ili kazi yake iwe bora. Sisi tunafurahia kwa sababu digital platform sasa hivi ya Yanga ni kubwa kuliko timu yoyote unayoiona hata Afrika nzima hii. Jinsi tunavyotambulisha wachezaji, jinsi tunavyotambulisha kiti zetu, msemaji anavyotoa taarifa, release letter, yani unaona kila kitu ni kizuri ambacho kinatoka kwenye idara ya habari ya Yanga Afrika kuliko idara yoyote unayoiona. Kwa hiyo yeye ndo anajua nani na nani afanye naye kazi kwa wakati gani. Kwa hiyo hilo swala la kufanya kazi na watu wengine, Basi mradi Bumbuli ameng'oka, basi idara ya habari na mawasiliano ya Yanga Afrika ikiwa chini ya Haji Sunday Manara, nadhani kila kitu kitakuwa spabu tu.
Kwake Manara. Na Manara wakati anazungumza amesema amewaona wote ambao wameapply kwenye nafasi hizo, lakini yeye hana mamlaka na anaenda zake kwenye likizo ndefu huko Dubai. Lakini kama sio Manara, pengine nani ambaye wewe ulikuwa unaona angekuwa amekuja pale? Walizungumzwa wengi, kina Ally Kamwe, kina nani, wewe pengine nani uliona ana mwelekeo
Ambaye mimi nilikuwa nafurahia kidogo, ambaye angechukua nafasi ya Bugatti baada ya kung'oka, labda baada ya hichi kifungo cha muda mfupi angerudi Antonio Nugaz. Kwangu mimi Nugaz hana baya na Yanga Afrika na wana Yanga bado yuko kwenye mioyo yetu.
mzee wa wape salamu?
Yaani hawa wengine bado wanahitaji muda wa kusogea, kina Ally Kamwe kina nani, bado hawajawa na hizo talenti kubwa za kuisemea klabu kubwa kama ya Yanga Afrika. Lakini nadhani kwangu Antonio Nugaz bado muda anao, nafasi anayo, umri unamruhusu kwa kila kitu. Na bado anaipenda Yanga Afrika, hajawahi kuitupa Yanga popote tangu ambapo alitoka, bado yuko pamoja na wanayanga. Kwangu naamini Antonio Nugaz ana nafasi kubwa sana ya kuwa msemaji wa Yanga Afrika.
Mimi nikupe nafasi ya neno la mwisho kwa wananyanga wenzako,
Wananchi kwanza, huu ni msimu wa mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Na mashindano haya ya Klabu Bingwa Afrika nadhani msimu huu tumepangiwa kuwatoa tu Waarabu. Tumeanza na Mwarabu mweusi Msudani, anafata tena Mwarabu mweusi tena mwingine Msudani, ni kuwangoa kwanza Waarabu. Tukimaliza tunaenda kuwangoa Waarabu weupe kwenye makundi na hatua za robo finali mpaka kufika kwenye nusu finali. Kwa hiyo kitu ambacho tunahitaji ni support ya mashabiki na vibe kubwa. Unajua ule uwanja wa Benjamin Mkapa ulivyo, tukijaa pale full house, full house katika vibe kubwa, mwingine kama ambavyo wanafanya Al Ahly, wanavyofanya Wydad, wanavyofanya Borussia Dortmund, wanavyofanya Bayern Munich huko, wanavyofanya Liverpool, zile hamasa ambazo zinatoka kwenye hivyo vilabu vikubwa barani Ulaya na barani Afrika, kushinikiza ushindi.
kama walivyokuwa wanafanya wenzenu. Wewe unawakimbia.
Unajua unapotaka kuanikiza ushindi sio kumzomea mchezaji wako anapokosea, ni kumpa moyo, kumpigia makofi amekosea, ajitahidi kuongeza pale ambapo amefanya, afanye vizuri zaidi. Ukimzomea unamtoa mchezoni, ina maana utawapa advantage mpinzani. Tukiwa tumejaa kiwanjani, kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuishangilia timu zaidi kuliko mchezaji akakosea tukamzomea. Kweli tunapenda timu ipate matokeo ya haraka, dakika ya kwanza ya pili tupate matokeo. Inapotokea kwenye mpira tumechelewa kupata matokeo, basi sisi kazi yetu ni kushangilia zaidi ili tuweze kupata hayo matokeo hata kwa dakika za mbeleni. Tumeona game mbili hapa za klabu bingwa. Kweli dakika 45 tumeondoka bila bila, lakini dakika 45 za pili zote tumepata game moja 4, game ya pili goli 5. Nadhani yale yatafanywa marekebisho, na kwa kiwango kikubwa kinachohitajika ni kuwa kujaa full house, na nadhani kuna vitu tutaviandaa matawi kwa matawi. Tumeshaanza kukaa vikao yetu yenyewe ya ndani taratibu taratibu, tujue tunafanyaje kuhanikiza ushindi huu. Naamini Al Hilal akija hapa chini ya goli 4 sisi bado hatujamngoa, chini ya goli 4 bado hatujamngoa. Ili tuondoke hapa kifua mbele tupate goli 4, na goli 4 haziwezi kupatikana bila full house ya mashabiki kiwanjani, kumsapoti mwalimu aone, na wachezaji wakifika wakitizama majukwani wanagundua kweli hawa watu wamekuja wanahitaji matokeo. Kwa hiyo wapigane kwa jasho na damu kupata matokeo. Twendeni kiwanjani, kuna burudani kubwa sana washabiki ambao mnakaa kwenye kideo mnaikosa. Tukienda pale zile burudani ambazo tutazipata pale kiwanjani, nadhani tukirudi tutakuwa wanene zaidi ya tulivyo sasa.